Unafanya mambo yako, umetoka kuzurura saa nyingine au umechelewa ofisini, haumpokei mzazi au mlezi vizuri, haupokei uongozi wowote unaokuja kutembelea shule, unajitia kupishana naye tu hivi, yani kama vile we ndio mkuu, umevaa koti la ukuu. Hapana, lisitokee hili kwa ninyi wakuu. Ukishaitwa mkuu wa shule, wewe ni kioo, wewe ni taswira. Uwe mnyenyekevu, hata kama umeamka vibaya, siku hazifanani. Ukiona sura mpya inakuja mbele yako, kuwa mnyenyekevu, sikiliza. Baadaye hasira zako unazipandisha, si ndivyo eh? Lisijirudie. Unyenyekevu ni muhimu. Tuna matukio mengi ya kiserikali, tuna mitihani, iwe moko, iwe taifa. Ninyi ndio vinara wa kupeperusha bendera kusaidia. Iwe mbio za mwenge, nyinyi ndio vinara wa kupeperusha bendera kusaidia. Iwe ziara za viongozi wa kitaifa, nyinyi ndio vinara wa kupeperusha bendera kusaidia. Na niwapongeze sana, munawajibika, munajitoa, munashirikisha walimu wenzenu, mnashirikisha watoto. Watoto wanajifunza kutoka kwenu. Utakuta ukifika shuleni, mimi huwa nawauliza, wewe unataka uwe nani? Ananiambia mimi nataka niwe kama mkuu, niwe mwalimu mkuu wa shule au niwe mkuu wa shule. Kwa sababu ameona taswira yako nzuri, inapendeza, inavutia kwenye utendaji. Namba 17, afisa elimu sekondari, ufanye tathmini ya utendaji kazi kwa kila mkuu wa shule kila baada ya miezi 6 na kuniwasilishia ili wasioendana na kasi yangu ya SGR watupishe halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Kila miezi 6 nipate taarifa ili niweze kujua nani hafanyi kazi, nani anakuwa dalali. Mkuu unatakiwa uwe mfano, uwe wa kwanza kufika, uwe unakuwepo kwenye mazingira, hata kama pale mazingira uliopo uko mbali, toka mapema, fika kwenye kituo uwe wa kwanza ili followers wafate wewe. Kwangu pale watu walikuwa wanajua mkurugenzi analala, mimi 1:30 niko ofisini. Nimechelewa sana dakika 45, standing order inaniruhusu. Nafika pale. Alafu nachungulia nani ajaje, alafu naanza kuita, niitieni fulani. Hayupo naye. Nataka maelezo. Kwa nini hujafika kazini? Unakuta saa nyingine hawa nimewapa mamlaka makubwa ya kukasimisha, kunisaidia kusimamia fedha na checks na nini. Unakuta mwalimu anakuja siku nzima anakaa eti amuone afisa elimu. Wallahi nitachukua hatua. Sitaki ushoga kwenye kazi. Sitaki ukaka kwenye kazi. Nataka heshima ya mkuu wa idara, mkuu wa division na mkurugenzi wake, wanawafanyia kazi wakuu. Akifika na cheki yake, mmeona muhtasari unaostahili, fedha inastahili kutoka kwa wakati, itekeleze wajibu wake. Hakuna kuwekana wekana kwenye makorido. Amekuja mkuu wa shule, ana shida, asikilizwe, aondoke. Haupo, mpe kaimu amsikilize, aondoke. Haupo, andika barua benki, unawaambia kabisa, bwana, nitakuwa sipo hapa mwezi mzima, huyu ndo atakaye nikaimisha kusaini cheki za hawa, ili maisha yafanye nini?
Yaendelee.
Yaendelee. Na mkuu huyu wa shule asifeli kwenye shule yake. Wakuu wa shule, mkasimamie miradi ya maendeleo na ya ujenzi katika shule zenu. Ole wake mkuu, nakuja una mradi hutikisiki, umetulia, nachukua hatua dhidi yako papo hapo. Kwanza hakikisheni miradi inaisha kwa wakati. Nimeshawaeleza fedha ikiingia inakaa miezi 3 inatakiwa imeshakamilika kama ni ujenzi. Na matumizi ya fedha yazingatie taratibu za manunuzi ya serikali. Mutangaze kwenye mfumo. Zamani ilikuwa nikipita tu kwenye shule zenu mnasingizia eti NeST. Ole wako. Ninaye mkuu wa idara ya manunuzi. Umefeli siku hiyo, ulizia.
Tunashukuru sana kwa maelekezo, tunashukuru sana kwa miongozo uliotupa, tunashukuru sana kwa busara ambazo umetugawia leo, tunashukuru sana kwa kutukumbusha hata yale ya zamani, na sisi tukiwa peke yetu tunakumbushana, nakumbuka ukiwa na nini nini nini. Kwa Sema ndio, umetukumbusha mbali sana.